Karibuni katika kipindi chetu cha leo, kipindi makini kabisa ambacho kinatusogeza kufahamu. Unajua, ukifahamu vitu inakusaidia sana na mambo yote yanakwenda vizuri. Leo tunakwenda katika mada makini inayozungumzia talaka. Nitakuwa na sehemu nne tu ya somo fupi la jioni ya leo. Cha kwanza, utaweza kuelewa fafanuzi ya talaka. Cha pili, msimamo wa Mungu. Cha tatu, kuna viashiria vinavyosababisha mwelekeo wa kwenda kwenye talaka. Lakini cha nne, sehemu ya nne ya somo la jioni ya leo ni kukufahamisha kuelewa dalili, vitu unavyoweza kuviona. Ukiona tu ya kwamba hiki kile kile kule, ujue unashika barabara ya kuelekea kwenye talaka. Sehemu ya kwanza, talaka ni nini? Fafanuzi zimetolewa kwenye dictionary mbalimbali, unaweza ukafuatilia, lakini hii ambayo nakuletea ni moja ya fafanuzi niliyoikubali. Imesema ya kwamba talaka ni kuvunjwa au kusambaratishwa kwa ndoa kupitia aidha mahakama au taasisi fulani iliyokubalika miongoni mwa jamii. Ikitangaza ndoa hapa mwisho, basi hiyo taasisi inaweka wazi ya kwamba ndoa ni mwisho na inakubaliwa. Na inapokubaliwa na jamii kwamba hawa wameachana, hiyo inakuwa ni talaka, yaani kufutwa kwa ndoa iliyounganishwa, au kusambaratishwa. Vipindi vinavyoendelea utaweza kugundua athari kubwa za talaka. Sasa msimamo wa Mungu ni upi? Soma katika Biblia yako, fuatana nami kwa dakika hizi chache, ukiangalia maandiko matakatifu yanasemaje. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Mathayo sura ya 19 na aya 6, utaelewa Bwana anachokisema. Maandiko yanasema hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliyewaunganisha Mungu mwanadamu, malizia mpendwa msikilizaji na mtazamaji, mwanadamu asiwatenganishe. Yaani mwanadamu kwamba amesimama kanisani au amesimama kwenye jengo la mahakama au amesimama kwenye sehemu ya ofisi za kijiji cha ujamaa, haikubaliki mbele za Mungu ya kwamba watu walioumbwa kwa sura ya Mungu wakaunganishwa kutengana. Huo ni msimamo wa Mungu. Na Mungu anaendelea kusema katika Malaki sura ya 2 aya 6, maana mimi nachukia kuachana, asema nani? Asema Bwana. Utaendelea huko mbele, lakini hapo tu utaelewa Bwana anachukia watu wakiachana. Sikiza Mtume Paulo tena naye anasema kitu hapa. Wakorinto wa kwanza sura ya 7 aya ya 10 mpaka ya 11 anasema, lakini wale waliokwisha kuoana na waagiza. Alafu Petro akasema, wala hapo si mimi ila Bwana. Mke asiachane na mumewe. Lakini ikiwa ameachana naye na akae asiolewe. Umeona kanuni ya Mungu? Au apatane na mmewe. Tena mume asiachane na mkewe. Huo ndio msimamo wa maandiko matakatifu. Maandiko matakatifu yamesema wazi hapa, Mungu hakubaliani na kuachana. Mithali sura ya 14 ya kwanza imegundulika ya kwamba mwanamke mpumbavu ndiye ambaye huibomoa nyumba kwa mikono yake mwenyewe, lakini mwanamke mwenye hekima huijenga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo vionjo vyote hivyo na mafungu mengine mengi ambayo tungeangalia yanaonyesha msimamo wa Mungu dhidi ya talaka. Kwa hivyo talaka Mungu haikubali. Sasa hebu tukimbie moja kwa moja tuviangalie visababisho vichache vinavyoweza kusababisha talaka. Namba moja, kisababisho cha kwanza kabisa ni kukosekana kwa uaminifu. Tuliliona jana linazusha mgogoro, na mgogoro unapokuwa mkubwa kisha kuachana. Kwa hivyo kunapokuwa kuna ukosefu wa uaminifu, hapo kuna shida. Lakini namba mbili, viashiria vya talaka. Namba mbili ni Uzinzi au uasherati. Na hapo kuna majadiliano fulani ambayo Yesu naye pia alitolea fafanuzi kwamba ikibidi kwa hilo watu wanaweza wakaruhusiwa kuachana, maana uzinzi haukubaliki. Imetafutwa na kuweza kuona kwa nini uzinzi haukubaliki. Unapounganishwa na huyu na ukaunganishwa na yule, wewe ni maiti inayotembea, maana hutaunganishwa na wangapi? Namba 3, migogoro isiyo na suluhu ni visababisho vya talaka. Uwe mwangalifu. Magomvi, wengine mpaka karne ya 21 hii watu wanagombana, yani mume na mke wanagombana, wengine hadharani mbele za watoto na kadhalika. Hiyo inaashiria ya kwamba kuna dalili za viashiria vya talaka. Aha. Namba 4 anasema kila mmoja anapozoelea kutupa lawama kwa mwingine anashindwa kuangalia mwenyewe shida aliyoisababisha. Na ngoja nikwambie, mwisho wa somo hili utagundua mteja mkubwa anayesababisha talaka kati ya mwanaume na mwanamke ni wewe. Hivi nimesemaje? Nimesema ni mwanaume au ni mwanamke? La, sijasema mwanaume wala mwanamke, nimesema ni wewe. Nimesemaje? Kwa hivyo wewe unapaswa kuwa mwangalifu. Ukiona kuna shida, wewe angalia miguuni ya kwamba umesimama wapi katika misimamo na makubaliano ya ndoa. Namba 6, kukosekana au kukauka kabisa kwa upendo nyumbani. Hiyo ni ishara tosha ya kwamba talaka inawanyemelea. Namba 7, kukosekana kwa vitu vinavyowavutia ninyi wawili kwa pamoja. Utakuta mkitoka wakati wa ndoa inapokuwa mpya mpya, mnatoka mnakwenda kuenjoy aidha beach kule kwa Musa Hasani, siku hizi wanaita Msasani, mnatembea tembea kule pembeni. Kule Kigoma kuna mahali fulani wazungu walikuwa wanapaita Sea Breeze, sisi Waswahili tukaja tunasema Kibirizi. Yani kote huko ukitoka unatembea tembea, wakati ndoa mpya inawavutia ninyi nyote pamoja. Vitu vinavyowavutia ninyi wote wawili kwa pamoja vinapoanza kukosekana tu, ujue hizo ni dalili mbaya. Kuto kukubaliana, kukubaliana. Unajua kuna kukubaliana, kuto kukubaliana. Hapa nasema kuto kukubaliana, kukubaliana. Yaani afadhali mkubaliane kuto kukubaliana, hapo mko salama. Lakini mkiacha tu kuto kukubaliana, kukubaliana, mmeharibu mambo, na hizo ni dalili mbaya. Sasa nikupe tahadhari ya vitu vifuatavyo. Ukianza kuviona vitu hivi kwenye ndoa yako, kaa chonjo, saa mbaya. Yawezekana umebakia mzizi mmoja tu ndoa yako kuishia. Yapo yale mazoea, nataka yale mazoea yaishe. Eti huwa namgombeza lakini kesho mambo yanaenda sawa sawa. Ngojea nikwambie, yawezekana leo ukimgombeza ikawa ndo for good. Haya, anasema tahadhari zifuatazo, tahadhari kwa dalili zifuatazo ambazo bila kuchukua hatua, bila kuchukua tahadhari, ujue matokeo yake ni kutalikiana tu. Namba 1, ukiona kumeanza kuwepo na mabadiliko ya kupoa kwa upendo, ukiona upendo umeanza kupoa, ulikuwa unarudi kazini, mama au mkeo anakupokea, anakuketisha kwenye kiti. Samahani, si mwaka gani uliishia kuketishwa mwanawani, mimi sijui, lakini wenzio bado wanaketishwa. Anaketishwa halafu anavuliwa viatu na soksi, halafu anaulizwa, je, unaanza supu au unaanza kuoga? Mara wanaume wengi wanaanza na supu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuoga baadaye. Wewe unaweza ukaanza na kuoga, supu ikaja kuwa wageni wasiokuwa na mpango wakaja. Hivi hivi. Huwa inaanzwa supu. Kwa hiyo ukiulizwa tu pale umeketi unaanza na hiyo. Haleluya. Siku ukirudi ukikuta mwenzio ndio kwanza hana mpango na wewe, anza kutafuta sababu. Usichukulie hivi hivi. Fuatilia taratibu, mpenzi mke wangu, kuna shida gani? Maana ni dalili mbaya. Namba 2 anasema kuchukua hatua kwa vitu au tuhuma ambazo hazijathibitishwa.
Yaani ukisikia tu jambo unalipuka nalo, ukisikia jambo unalipuka nalo. Hatuendi hivyo wanandoa. Ukisikia jambo tulia, fuatilia pole pole. Na nataka nikwambie, ukiona mwenzio amechukua hatua kwa jambo ambalo hata hajalichunguza, ananuna, anakuwa mkali, hamuelewani vizuri, ukizungumza kidogo mwenzio sauti ya juu, hapo anza kufuatilia, hapo kuna kitu. Kwa hiyo namba 2 ni muhimu kuiangalia. Lakini namba 3, yawezekana kuna matazamio ambayo yalitazamiwa mkianza mambo ya unyumba, na sasa hayaonyeshi dalili hata kidogo ya kwamba matazamio hayo yanakwenda kufikiwa, na akiangalia hivi matazamio yote yanakuwa sufuri. Anasema kunapokosekana na matazamio na ukaona mwenzio ameanza kupoa kwa sababu alichokitazamia hajakipata, alichokuwa anadhania kitatokea hakijaonekana, anaonekana mtu mwenye kulaumu, mwenye kulalamika kila wakati, anza kuchukua tahadhari kwa sababu dalili hiyo ni mbaya. Namba nne nasema inapofikia, nisikilize vizuri, inapofikia joke au matani nyumbani hayana nafasi, kaa chonjo. Ehe, ulikuwa unakuta sweetheart sometimes nikisukuma samani kidogo kinakuja haraka haraka, anapeta mchele wake. Wakati mwingine umekuwa ukipita nyuma yake unamgusa hapa unamgusa pale, ukiona anakuwa mchungu na mkali kwa zile joke za zamani, ujue dalili ni mbaya kabisa, sio jambo la kawaida. Lakini ukiona mpaka leo zile jokes zipo, mnalukaluka hivi, mara huyu anaingia chumbani anafichama, mwingine anamtafuta, wengine anampiga hivi, anafukuzana sebleni. Au mliacha hilo? Ndoa haizeeki, tuheshimiane. Wanazeeka watu, lakini ndoa hazizeeki. Kwa hiyo ukiona joke, matani hayana nafasi kwenye familia yako, anza kutafuta shida inapitia wapi, maana ni dalili mbaya. Halafu namba 5, kuongezeka kwa ufa wa mawasiliano. Ilikuwa zamani unatoka nyumbani saa 3 tu, saa 4 amekupigia simu, hani umefika salama kazini, mambo yanaendeleaje? Au ukisafiri, watu wengi wanapokuwa mbali kwa safari, vocha hutumika sana, ujue hiyo ni dalili nzuri. Ukiona hata simu hazipigwi pigwi, alafu hakuna anayeuliza, kila mmoja akipigiana baadaye ni kwa ishu ishu, akisha itatua imekwisha. Kwa nini kwani ukimpigia simu mwenzi wako kumwambia hai, unaendeleaje? Mimi niko sawa tu. Si unajua wanawake lazima watimize maneno 3000 ya kuongea kwa siku. Unalijua hilo? Sasa zipatie nafasi, hizo ni dalili nzuri. Lakini ukiona mawasiliano yanakatika, ukimpigia simu unasikia maneno ya mkato tu, kwani kuna nini? Kwani kuna shida gani? Ulikuwa unataka nini kwanza? Ujue hizo ni dalili mbaya, sio nzuri. Namba 6, niende kwa kasi kidogo, muda wetu sio rafiki sana. Namba 6 anasema pale, nilishangaa kuiona hii na utashangaa hata wewe mwenyewe kuisikia. Pale wanandoa wanapokoma kuchunguzana, huyu yuko wapi saizi, anafanya nini, yuko wapi? Ukiona hiyo imepungua ni dalili mbaya. Yaani unakwenda unarudi, hakuna anayekuuliza hivi ulikuwa wapi jamani, mbona hukuwepo? Ukiona hata uulizi wewe sio muhimu kwenye hiyo familia, ujue umebakia mzizi mmoja. Kabisa. Yaani ukitoka kidogo uone watu wanakutafuta tafuta, wewe mtu muhimu. Lakini ukiona hakuna anayejali, hata baba aulizi mama yenu yuko wapi, anaingia zake tu, anabwaga viatu hapo, anafanya vitu vyake, haulizi mama yuko wapi, anafanya nini. Hiyo ni dalili mbaya, inatakiwa kuchukuliwa hatua. Namba 7, mizozo ya mambo ya kifedha yanapokithiri. Nisikilize vizuri wanandoa.
Unajua, kadri maisha ya ndoa yanavyoendelea, karama mbili zinakuwa. Karama ya kwanza ni ya utunzaji wa fedha na kuelekea kwenye maendeleo, lakini kuna karama ya mwingine ya matumizi. Sasa karama mbili hizi zikigongana kwenye familia, halafu zikakuwa ndizo zinazoleta mzozo mpaka hatimaye watu wanapeana talaka. Mwingine malengo ni maendeleo, mwingine akija ni budget, anataka matumizi, anakuja na hiki, anakuja na kile. Zinapotoka yeye anafurahi, zinapotoka anafurahi. Lakini mwingine amepata karama na inakuwa, maana uzee unakuja na anajiandaa kwa kustaafu, ana mipango hii na hii. Kwa hiyo karama mbili zikianza kuvutana, zinafika mahali ambapo ndoa yaweza kuingia shida na talaka ikaja, karama mbili zinapokuwa. Lakini pale ambapo mizozo hiyo inakuwepo, lakini inafikia ufumbuzi, ni jambo jema. Namba 8 ni mbaya zaidi. Pale unapojikuta unafurahia unapokuwa mbali na mwenzi wako, ni dalili mbaya. Yaani unalala usingizi kabisa, hujaongea na sweetheart lotion kabisa. Haikuji. Lakini ukiona hakuna ambaye anafikiria chochote, maswala ya mawasiliano yanapokuwa yamekatika katika, ujue wewe sio mtu muhimu. Ukifurahia mwenzi wako anapokuwa hayupo, wewe unafurahia, hiyo ni dalili mbaya. Wakati wenye mapenzi moto moto bwana, mtu akitoka nusu saa kama mwaka, akisafiri wiki moja kama miezi, akisafiri wiki tatu kama za Nyamongo hizi, ni tatizo kubwa. Hapo mambo ni namba 9. Pale unapoanza kumsema vibaya mwenzi wako kwa wengine ni dalili mbaya. Unapomsema mwenzi wako kwa wengine, yaani unajua unajisema mwenyewe ati si jambo jema, ni dalili mbaya, inatakiwa dawa. Namba 10. Namba 10, naomba mnisikilize wanandoa. Mpo hampo? Hapa Nyamongo wanandoa wapo hawapo? Sikiliza namba 10, jambo la hatari hili. Kukosekana kwa unyumba, hasa pale sababu inapokuwa adhabu au kurudisha kisasi, ni tatizo. Nimesema polepole, habari imfikie mahali popote pale alipo. Mahali fulani nilipokuwa nazungumzia hivi, mzee mmoja nilikuwa naye mahali fulani pale nyuma akaniambia, mchungaji, rudi kakazie hapo, wanatupa likizo bila malipo ya muda mrefu mno. Nimeishia hapo. Namba 11, mnapofikia viwango vya kudhalilishana, mabishano ya wazi, mapigano na kutokuelewana kunakosababisha maumivu, hiyo ni dalili mbaya ya kuelekea mahali pasipofaa. Pale unapohitaji kushinda hoja hata kwa gharama ya kuvunjika kwa mahusiano, ni dalili ya kuogofya. Yaani majadiliano yakienda, ukiona dalili ni mbaya unakubali tu yaishe, mambo yanaisha. Unapokoma kutambua na kuthamini hata kushukuru vitu vidogo vidogo anavyovifanya mwenzi wako, ni dalili mbaya. Shukuru. Pale unapokoma au pale mnapokoma kujadili masuala yenu ya siku za usoni, ni dalili mbaya. Lakini mwisho, pale unapoikatia tamaa ndoa yako, pale unapoacha kufanya bidii yoyote, tabasamu hakuna, maskini wa Mungu hata kufungua milango ya mazungumzo haipo, hata kuonyesha mapenzi hakupo, ahadi za mechi za nchini na ugenini hazipo, shida imeshaingia. Usiikatie tamaa ndoa yako, maana ndoa yako ni jambo la muhimu. Mungu akubariki, tuonane tena kesho katika jina lake Yesu, amina.